Mdhibiti mpenzi wako kabla hujanyang'anywa. Usijidanganye kwamba anakupenda sana. Binadamu huwa wanabadilika sana. Kama unampenda sana, mdhibiti. Utamdhibiti vipi? Nitakwambia, nitakufundisha. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini energy iliyoko ndani yangu. Ninaamini katika tiba asilia, nguvu za asili, na ninamwamini Mungu, na binadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anakaa ndani yetu. Pumzi yetu ndiyo Mungu mwenyewe anayekaa ndani yetu. Roho yako ndiyo pumzi yako yenyewe. Basi leo nitafundisha jinsi ya kumdhibiti mpenzi kama unampenda, kwa sababu usipomdhibiti wewe, akienda nyumba ndogo ama akaenda kwa marafiki wengine, anaweza akachukuliwa ukanyang'anywa na ukajikuta unalia, ukajikuta unahuzunika. Unajua hakuna kitu huwa kinauma kama kunyang'anywa mpenzi unayempenda, mme unayempenda, mke unayempenda. Sasa utamdhibiti vipi? Utatakiwa uwe na chupa ya maji kama hii, chupa tupu, haina chochote, na hakikisha inakuwa na mfuniko kama hivi. Halafu utatakiwa uwe na picha ya huyo mpenzi wako. Hii ni mfano wa passport, hata kama itakuwa kubwa kuliko hapa. Halafu utatakiwa uwe na kijiti cha mdarasini, cinnamon stick, sio mdarasini wa unga, kijiti cha mdarasini. Mdarasini original ni ule wa India. Huko kwenye maduka ya viungo, ukienda kwenye maduka ya Waindia, Wasomali, Waarabu yupo. Halafu utauchoma hiyo cinnamon stick, utaichoma namna hii. Sio lazima uwe na mishumaa, unaweza ukawa hata na kitu chochote ambacho kinawaka, hata gesi. Utachoma namna hii. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshawasha mishumaa, ndio maana natumia mishumaa. Kama utakuwa na yani kitu chochote ambacho kitaweza kufanya hii cinnamon stick iweze kuwaka. Kijiti cha mdalasini hiki, nadhani unaona kinawaka vizuri sana hapa. Halafu utakizima, kinachotakiwa ni moshi. Halafu utaingiza namna hii kwenye ile kopo lako. Huu moshi lazima ubaki hapa. Hapa lazima ubaki hivi. Mdalasini unatenda miujiza sana. Huwa napenda sana kuutumia asubuhi kuchoma, kunuia mambo yangu. Halafu utaingiza hii picha haraka haraka huku unanuia kwamba nataka ewe fulani uwe wa kwangu milele, ukae na mimi hapa, ndio umefika, hakuna kutoka tena. Utaidumbukiza hii picha humu ndani. Utachoma tena hii cinnamon stick. Hapa ninaichoma, tumia kitu chochote, kibeti cha gesi au kitu chochote. Hapa nadhani naona inawaka, afu utaizima. Kinachotakiwa ni ule moshi. Utaingiza namna hii huku nanuia, ewe fulani, nataka uwe wangu milele, usiachane na mimi. Hapa ndio umefika, hapa ndio nyumbani kwako, unipende mimi tu. Alafu utatoa, utafunika haraka haraka, huu moshi usitoke, huu moshi usitoke. Utasema kama labda huyo mpenzi wako anaitwa labda John, ewe John, nimekuweka katika kopo hili, uwe mpenzi wangu wa kwangu mimi peke yangu, Lois, unataja jina lako, unipende mimi tu, usimpende mwanamke mwingine yoyote. Hapa kwangu ndio umefika. Kama ni mwanamke unamtaka na yeye manifest hivi hivi, ongea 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 dakika 10 na usifungue tena hii chupa, huu moshi ukae humu humu. Utakaa na huyu mpenzi wako, utaona nguvu ya mdalasini ilivyo. Na kama huna picha ya mpenzi wako, utaandika jina lake mara 7 kwenye karatasi nyeupe ambayo haina mistari, plain paper, karatasi ndogo. Utamwandika jina lake mara 7, labda anaitwa Lois Emmanuel, Lois Emmanuel, Lois Emmanuel. Utatamka mara 7, halafu utakuwa na utamanifest mara 3. Nataka uwe wa kwangu, ewe fulani, ewe John, ewe Lois, nataka uwe wa kwangu milele. Hapa kwangu ndio umefika. Kwenye hii container, hii chupa ndio umefika. Hakuna kuniacha, utakuwa wangu milele daima.
Na utaificha hii chupa mtu yoyote asiione. Humu ndani ina picha yake. Kama huna picha, andika jina lake mara 7 kwenye plain paper, karatasi nyeupe. Halafu ndani kuna moshi. Nadhani unaona huu weupe, huu weupe ni moshi. Hapa nimefunga huu moshi usije ukatoka. Kwa hiyo utaificha hii chupa mpaka pale utakapomchoka huyo mpenzi wako. Ukishamchoka huyo mpenzi wako, ifungue hii chupa. Huu moshi ukishatoka tu ndani, basi mapenzi yataisha. Mtaachana rasmi. Lakini sio unamfanyia hivi halafu unaanza kumfanyia vituko na haumfungui. Hii inaweza ikamwathiri yeye na pia hata wewe mwenyewe unaweza ukaathirika. Kwa hiyo hiyo ndiyo dawa ya kumdhibiti mwanamume au mwanamke unayempenda. Tumia mdalasini. Mdalasini unafanya miujiza mingi sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Na unapomaliza kufanya hivi vitu, amini kuwa imetokea. Kikubwa ni imani. Imani yako moyoni, fanya kwa imani. Unapokuwa na imani, basi universe itakubariki, itafanya kile ulichotaka na kile unachoongea. Lakini nikukumbushe tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa mwezi mmoja, ninatibu uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija na matatizo yote ya mfumo wa kizazi. Ninatibu ugonjwa wa tezi dume hatua ya kwanza na ya pili. Uje mapema kabla hujaishiwa, kabla hata ile njia ya mkojo haijaziba. Unapokuwa kwenye zile hatua za kukojoa kojoa mara kwa mara na maumivu. Inatibu meno, magonjwa ya meno. Inatibu macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha. Inatibu magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, macho yanayowasha pamoja na asthma kwa muda wa wiki 3. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu matonsils. Tonsils ni haya manyama yanayoota huku kwenye makona, yanauma, unashindwa kumeza chakula. Na lakini pia nazo dawa za mifupa, magoti, maungio, mgongo. Mifupa inasagika, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Utatakiwa pia unywe maziwa kwa wingi sana. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo. Tunazo dawa za kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Ukishafikia hatua ya tatu ya mionzi hapo hatutakuweza. Hapo tutakiwa kwenda katika hospitali kubwa zaidi kuliko sisi. Na tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, tunatoa dawa mbalimbali, tunazo dawa za ulinzi, tuna uvumba ambao tumeutengeneza, ukiweka nyumbani kwako hautakuja kuona mwizi, hautakuja kuona ajali wala mikosi yoyote. Kikubwa ni imani na uamini kwa dini yako yoyote. Lakini pia tunafanya dua za novena. Mpendwa mtazamaji, dua za novena zimenisaidia mara nyingi sana, zime katika matatizo makubwa sana. Zimenisaidia, nilinusurika kufa wakati wa kujifungua. Mimba 3 zilitoka, lakini mimba ya 3 nikakataa, nikasoma novena na nikajifungua, mtoto wangu yuko salama na sasa hivi yuko darasa la pili. Na nina pia, unapokuwa na matatizo yote ya kiroho ambayo umeshindwa kutatua kwa matatizo ya kawaida ya kibinadamu, matatizo yanayoumiza moyo, ndoa yako imevurugika, watoto wako wameharibika, familia yako imevurugika, biashara zako zimevurugika, taasisi yako imevurugika, haupati wateja, tumia dua za novena. Unaweza ukaenda kanisa lolote, lakini ukiona haitoshi, basi tumia dua za novena. Dua za novena hizi ni dua za Kikatoliki, za Roman Catholic, zinatenda miujiza. Utaisoma dua hii kwa muda wa siku 9. Mimi nitakusomea dua kwa muda wa siku 9. Kama uko mbali na mimi, basi nunua kitabu cha katika maduka ya bookshop za Roman Catholic, wafuate mapadri na masista watakufundisha jinsi ya kusoma. Mimi nimezitumia dua hizi kwa miaka mingi sana. Huwa ninasoma mwisho siku 9, ingawa wengine wanaenda mpaka siku 52, mimi huwa ni mwisho siku 9. Kishamaliza siku 9 nimetosha kabisa. Na matokeo huwa ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Unapomaliza dua ya novena, mshukuru Mungu, halafu toa sadaka, umemaliza. Na waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.